Jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya dola, tunapoelekea katika sherehe hizi za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vilivyo ili kuhakikisha watu wanafurahia sikukuu hizi kwa amani na kwa furaha. Lakini pamoja na hayo, tuendelee kuwalinda watoto wetu, tusiwapeleke kwenye mikusanyiko ambayo haina anwani, tuendelee kujilinda wenyewe, tusifanye starehe kupitiliza na baadaye mhalifu akapata nafasi ya kuweza kufanya jambo ambalo ni baya. Kuna baadhi pia mauaji ambayo tumeyaona yanayohusiana na masuala ya mapenzi. Waliofanya mauaji wanakiri kwamba tulikuwa na ugomvi ya mapenzi. Nitumie pia nafasi hii kwamba kuzaliwa kwa Mesia iwe ni kiashiria cha kupendana ndani ya nyumba zetu. Kamwe tusifanye vitu ambavyo ni viovu vitakavyopelekea mustakabali wa taifa letu kuharibika. Jambo la tatu, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutupatia fedha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili tuweze na tuendelee kutekeleza miradi mingi ya maendeleo. Ninyi waandishi wa habari mtakumbuka kwamba miezi michache iliyopita tumepiga kelele sana na zilizo kelele za wananchi kuhusiana na barabara zetu za mkoa wa Dar es Salaam kuwa chafu na pengine kuwa nyingi zimeharibiwa na mvua nyingi zilizokushanyesha. Hivi ninayo furaha kuwaeleza kwamba mwezi wa kwanza tayari wakandarasi wengi wa zile barabara za DMDP wameshakabidhiwa site na wataanza kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria. Mtakumbuka kwamba ni zaidi ya kilomita 255 na mifereji ya zaidi ya kilomita 90. Ndani yake kuwa kuna package ya masoko, ndani yake kuwa kuna package ya kuendeleza bonde la mto Msimbazi pamoja na baadhi ya huduma nyinginezo. Wakandarasi hawa wataanza kazi hizo rasmi kwa baadhi ya barabara mwezi wa kwanza baada ya kuwa wamekushakabidhiwa site mwezi huu wa 12 na wa 11. Wengi mtajiuliza kwa nini sasa zimechelewa sana. Zimechelewa kidogo kwa sababu ya mifumo ya kiutaratibu ya ndani ya serikali yetu pamoja na mifumo ya ndani ya Benki ya Dunia. Mifumo hii hatukikosea kipengele kimoja, lazima mchakato wake utachelewa. Kutumia nafasi hii kuwaomba tena wana Dar es Salaam kwamba mchakato wa utengenezaji wa barabara zetu muda sio mrefu watauona, na tuendelee kushikamana kwa sababu hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii tulionayo sasa. Baadhi ya wananchi kule Kigamboni watakuwa ni mashahidi, barabara ile inayotoka Kibada Mwasonga kuelekea mpaka kule Kimbiji ya zaidi ya kilomita 40 tayari mkandarasi yuko site na ambayo itatengenezwa kwa zaidi ya bilioni 90. Barabara hizi ni fedha za ndani ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuzitafuta.